Wewe ambaye bado hujaandika ujumbe unasema uwezesho wa Mungu ulio ndani ya wazo lako. Nikasema mawazo ambayo Mungu anaweza kukuwezesha ni mawili. Wazo la kwanza nikasema ni wazo la kumtafuta nani? Mungu, kumtafuta yeye Mungu. Kitabu cha Isaya 55 na mstari wa 6. Karibu wewe mwana wa Mungu uliyepaona kwa utukufu wa Mungu. 55 na mstari wa 6 na kuendelea mpaka 13. Biblia inasemaje? Ndio. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema nani? Ndiyo, endelea. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizarisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye nini? Mbegu, na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa nini? Mtaongozwa kwa nini? Mbele yenu milima na vilima vitatoa nini? Kamata pointi hiyo. Na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobayo, na badala ya mbigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Yesu Kristo, tuko mbele zako, sema nasi. Roho Mtakatifu, gusa kila mmoja katika jina lako Yesu. Kanisa tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema namba moja ni hali ya kumtafuta Mungu. Na hali hii ya kumtafuta Mungu inamtaka mtu mwenye wazo kwamba sasa nataka nianze kumtafuta Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Manake kama kuna mtu ana wazo la kumtafuta Bwana, haleluya, huyo Bwana anapatikana. Na kama anapatikana, manake ni lazima atamuongezea zaidi yule mtu anayewaza kumtafuta. Mwingine saa hii anawaza kwenda kwenye vikoba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwingine saa hii anawaza nitakula nini? Yupo kanisani lakini anawaza nitakula nini? Ni nani mwenye wazo la siku ya leo kumtafuta Bwana, kusema Bwana, Jumapili ya leo ni Jumapili ya mwisho ambayo natamani moyoni mwangu nitengeneze zaidi na wewe Mungu, ili ninapoenda mwezi wa kwanza nianze na wewe Mungu. Maana yake anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Na hili ni himizo la yule mtu mwenye wazo la kumtafuta Bwana. Maana yake anaongezewa spidi juu ya kuendelea kumtafuta Bwana. Maana yake ni kwamba umetoka nyumbani umekuja kanisani. Saa nyingine kuna mambo ambayo yamekuchanganya kimaisha, Watoto wamekuchanganya, umepokea taarifa za misiba. Lile lile neno linalosema mshukuru Mungu kwa kila jambo ndio lile lile linakuja kwako kama himizo. Umekuja nyumbani mwa Mungu, tafuteni Bwana, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana nikasema tunapozungumza kwa habari ya mazidisho au maongezeko ambayo Mungu anaweza kukuongeza, yanatokana na wazo lako wewe. Manake wazo lako ni nini? Haleluya, watu wa Mungu. Namba moja tukasema wazo ambalo Mungu anaweza kukuongeza wewe, kukuzidisha, ni hali ya kumtafuta Mungu. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo anasema tazama yeye yuko mlangoni anabisha. Manake anamtaka yule mwenye wazo la kumtafuta Bwana, anaposikia sauti amfungulie mlango aingie, ili amuongeze zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Manake kama ni wewe tayari una wazo la kusema mwaka 2025 ni mwaka wangu wa kujenga mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anakuongeza. Lakini kuna mtu anapanga saa hii hata katika maombi yake ambayo ameandika maombi 20, hakuna ombi hata moja kusema Mungu nataka unizidishe juu ya mwaka 2025 katika hali ya kukujua wewe, hata moja alipo. Nini alichoweka ni mawazo yake tu yale yanayomhusu. Niko na nani? Lakini kumbuka matokeo ya nje yanaanzia rohoni, yanaanzia ndani. Neno halijaniambia huyo Mungu anatupatia baraka zote za mwilini. No, neno linasema yeye Mungu anatupatia baraka zote za rohoni. Manake kama anatupatia baraka zote za rohoni, chanzo na mafanikio ya nje yanaanzia rohoni. Je, umemwambia Mungu kwamba wazo langu 2025 ni kuwa pamoja na wewe mpaka namaliza mwaka? Umemwambia? Jibu la kuja hamna. Nini? Namba 1 mpaka 20 ni mambo yako. Hata jambo la kushibisha roho yako alipata hii mawazo. Mungu anaweza kufanya, lakini kupitia wazo lako. Kama umeandika yale mengine, ndio maana nikagusa kwa habari ya maisha, tutaenda pale. Haleluya. Manake na hapa pia rohoni lazima ushibe. Kama unataka maongezeko ya mwili, lazima na rohoni nako uongezeke. Unataka kufanikiwa mwili, rohoni inatakiwa iwe zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa ndani akinyongea, huyu mtu wa nje hawezi kufanya lolote. Na ndio maana mtu wa ndani akinyongea, wa nje automatic ataongea peke yake. Wa nje automatic atachizika, akili itaruka. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu wa ndani hajashibishwa, yule mtu wa ndani hajaongezeka, amedumaa, amekaa hapo tu, ni kilema, hawezi kutembea. Ni nani wa kusababisha mtu huyu atembee? Sio Mungu. Wa kusababisha mtu yule wa ndani atembee ni wewe, kutokana na wazo lako, ili Mungu akuzidishe. So wewe una wazo la kumkaribisha Mungu ndani yako, Mungu aanze tu. Maana ilikuwa haina maana kusema tazama niko mlangoni nabisha. Haleluya. Hey, maana kama anabisha anataka wewe umfungulie, alafu mwambie Bwana nataka utembee na mimi 2025. Nataka uanze na mimi, utembee na mimi, umalize na mimi. Kwa nini wengine wanaishia njiani? Haijalishi kihuduma, kimaisha, kiafya, vyovyote. Kwa nini? Ni kwa sababu katika mambo yao, katika mawazo yao, hakuna wazo hata moja kusema Mungu nataka nitembee na wewe. Halipo. Halipo hata moja. Katika maombi yao na mawazo yao, kinachokuja kwao, na shetani amewapiga watu wengi upofu, kwamba anajua huyu mtu akikumbuka kwamba Mungu nataka nitembee na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi shetani sina langu, kwa sababu mtu akianza kutembea na Mungu, maana yake mimi nitafuata pale nitake nini? Kwa sababu yeye amemzingira huyo mtu kila upande. Anamwambia Ayubu, kama mkono wako usingekuwa juu yake angesha kukufuru zamani. Akasema sivyo tu, wazo la Ayubu ni kunitumikia mimi, ndio maana najivunia Ayubu. Kama ni hivyo, naondoa mkono afu uone wazo lake kama litabadilika. Katokea mwanamke kubadilisha wazo, akasema we ni kama wanawake wengine wasio na akili. Kwa nini? Kwa sababu wazo langu mimi ni kumtumikia Mungu. Hatuwezi kupata mema tu kwa Mungu tusipate mabaya. Kwa nini mabaya yanakuja? Yanakuja kwa ajili ya kutuimarisha, ya kunoa imani zetu na ya kuchunguza mawazo yetu. Mwanazaburi anakuja anasema, Bwana, unichunguze uone kama nina chembe chembe za kukuabudu. Wazo la kumtumikia Mungu. Unaona wazo gani? Namba moja ni kumtumikia yeye. Maneno haya mazuri, kiangalia kitabu cha Isaya, anazungumza vizuri kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema mtafuteni maadamu anafanyaje? Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yuko mbali. Yuko mbali. Yuko Morogoro. Yuko hapa. Maana ukimwita yuko hapa, anakusikia. Lakini je, wazo hilo lipo? Wazo lipo mchungaji, wahi kumaliza tukale. Wazo la kusema leo nina kiu nataka nimuone Bwana halipo. Leo nataka nimtafute Bwana halipo. Halipo. Nataka nikwambie ukweli. Ukitaka uongezeke, Mungu anaongeza katika mawazo mawili. Namba moja ni kumtafuta yeye. Namba mbili kwenye maisha yako. Lakini wacha tuguse kwanza namba moja afu tuende namba mbili ili tusaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Anasema mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake na amrudie nani? Aache mawazo. Mawazo gani? Mabaya. Mawazo gani mabaya? Yupo kanisani anawaza vitu vya ajabu ajabu. Huwezi kumuona Mungu kwa namna hiyo. Lazima ukiwa kwenye kanisa basi mwaze tu Mungu, tafakari tu Mungu. Hivyo tu. Kuna mtu amesema hapana, natamani niendelee tu kuabudu abudu, nikaage tu nyumbani mwa Mungu. Sio kwamba nyumbani tuna ugomvi, no, lakini nikikaa tu nyumbani mwa Mungu nasikia raha. Waza kwa habari ya Mungu. Nataka nikwambie ukweli, utamuona Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Nasikia raha huku moyoni. Mwanamke anaambiwa, we mwanamke sikiliza, ukinywa maji yangu hautaona kiu. Mimi na wewe tuchangamane, ona mawazo hayo. Waza kwa habari ya Mungu. Hata sijui tunachangamana tuchangamane. Angalia unayeongea naye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpaka baadaye anakuja kumtolea unabii anasema, hakika wewe ndiye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umejua kumbe na wanaume watano na niliye naye sio wa kwangu. Hakika wewe ndiye Bwana. Katoka kaenda kusambaza habari. Lakini laiti kama angekuwa na mawazo ya kuwaza Mungu Mungu, angeshamuelewa Yesu kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hatumuelewi Yesu? Kwa sababu ya mawazo yetu. Kwa nini nguvu za Mungu hazitokei kwetu? Kwa sababu ya mawazo yetu. Ngome, mawazo. Kwa nini unashindwa kufanikiwa? Kwa nini unashindwa kupokea? Kwa sababu ya mawazo. Mawazo. Katika eneo la kumtafuta Mungu unatafakari. Yaani mwingine anakuja kanisani lakini anatafakari, niende au nisiende? Mbona kama nasikia mwili wangu, mwili wako, mawazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani nasikia mwili wangu kama yaani hauko sawa. Sasa kama uko sawa, dawa yako ni nani? Ni usingizi. Dawa yako ni hapa kwa Yesu. Ukifika kwa Yesu unarudi nyumbani uko vizuri. Lakini nini? Kwa sababu hauna wazo la kumtafuta Mungu. Kwa ni ngumu sana kuja kanisani kama huna wazo. Wengine hivi wamesukuma, sijui kuna kitu kibaya amekumbuka, ndio akasema ngoja niende tu kanisani, kumbe niko mwisho wa mwaka. Ndio kilichomleta kanisani. Why? Niko mwisho wa mwaka. Wazo lake nitakufa, ngoja niende kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ingekuwa sio mwisho wa mwaka, angelala nyumbani. Nini? Hana wazo la kumtafuta Mungu. Unajua kuna maisha mengine sio maisha ya kusukumwa katika hali ya kumtafuta Mungu. Yanatakiwa wewe mwenyewe uwe na wazo la kumtafuta Mungu ili Mungu akuongeze. Tunazungumza nini? Maongezeko ambayo Mungu anakuongeza kupitia wazo lako. Namba moja ni hali ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mtu mbaya na aache njia yake nini? Na mtu asiye haki aache mawazo yake. Nazungumza kwa habari ya mawazo. Namba 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia, asema nani? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika mawazo yangu, haleluya, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalishia na kuichipuza, ikampa mtu Apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa nini? La nani? Kwenye neno nakimbia. Sema amina.
Amen.
Nadhani utakuwa salama. Eti Mama Tito unasemaje? Mangu leo hajalala kabisa mababa. Sema amen na ubarikiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Sasa angalia hapa, umepokea neno lililotoka kwa Bwana. Haleluya. Limekuja kwako pa, ukalipokea. Unatoka nje, yamekuja mawazo mabaya. Neno lile Biblia inasema halitamrudia Bwana tupu, si ndio? Sasa limekuja kwako wewe ukalizuia kwa njia ya nini? Ya mawazo. Hivyo nadhani utapokea, utabarikiwa, utafanikiwa. Utakaa hali hiyo. Narudia, utakaa hali hiyo. Yule yule Mungu anayesema ukiomba amini na umshukuru Mungu, si ndio? Kwa sababu umepokea na hayo yatakuwa ya kwenu. Ndio huyo anasema neno langu linapokuja kwako halitanirudia mimi bure. Maana amelituma neno lije kwako likusaidie. Ndio kitu nakusaidia kwa habari ya mawazo, kwa hali ya kumtafuta Mungu. Lakini ukiazimia moyoni, sasa nataka nimuone Mungu. Unajua kuna mtu moyoni mwake anasema nimezunguka, nimechoka, nimefanya haya na haya, sasa basi nataka nimuone Mungu. Yaani Mungu anatokea kwa kasi. Kati ya vitu ambavyo nataka nikwambie ni muhimu sana kuvijua kwa haraka. Utakapowaza kwa habari ya kumtafuta Mungu, Mungu anakuja mzima mzima. Sijui nisemaje? Basi niseme anakuja Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wanaweka makao kwako. Kwa nini? Kwa sababu akichelewa, shetani anakuja kwako kuliondoa lile wazo la wewe kumtumikia Mungu, kumtafuta Mungu. Kwa lazima aje kwa spidi sana. Anaenda kwa nani? Kwa yule ambaye ana wazo la kumtafuta Mungu. Maadamu yu karibu. Wewe wazo lako ni nini? Wazo lako ni nini? Basi fungua tu fahamu zako, sema kuanzia leo, Mungu, nakiri kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu. Nataka nianze kutafuta Mungu. Nataka nikwambie, utaanza kuona vitu vyako vinabadilika, vinabadilika. Vitabia vya ovyo ovyo vinaanza kukimbia vyenyewe. Vitu vilivyo kuganda siku nyingi vinaanza kuondoka vyenyewe. Kwa nini? Kwa sababu nyumba hiyo ya wewe ni makao ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu atakuja kukaa hapo. Anasema mtu akishika neno langu, basi yeye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu atakuja kukaa wapi? Ndani yako. Maana kushika neno kwa namna gani? Nakupa neno ili kusaidie, ili wao waje wakae kwako, lakini ondoa mawazo mabaya. Sinakaa vizuri watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana mtatoka kwa nini? Lakini hao wanaoambiwa watatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani, ni wale ambao wenye wazo la kumtafuta Mungu. Yaani wewe umtumikie Mungu, alafu utoke kwa furaha ya nani? Saa ngapi? Eti watu wa Mungu, mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Hiyo amani gani? Kama wewe huna wazo la kumtafuta Mungu, amani gani utakayopata? Wapendwa, niwasaidie kitu. Usimuone huko mtu mtaani ana kitambi kikubwa, anatembea na koti, suti nene, tai. Nataka nikwambie anakosa amani. Heri ya wewe ambaye umesema wazo langu ni kumtafuta Mungu, huko na Mungu utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Kwa nini nasema? Nimeshuhudia watu hawalali, watu wanakosa usingizi na wana hela, wana kila kitu, lakini hawana amani. Hawana amani. Hawana amani. Usimwone mtu anaingia kwenye nyumba yake nzuri, anaingia kwenye nyumba yani hata wewe unawaza nitakanyaga vipi, lakini hana amani. Wewe ndio ndani analala kwenye kitanda cha ngozi. Niko na nani? Analala kwenye kitanda cha nini? Cha ngozi. Oh, mwingine analala kwenye jeneza. Hapo vipi? Anaingia naye, unajua anaingia chumbani kwake analala kwenye kitanda, kumbe analala kwenye jeneza. Hapo kitanda kinaweza kuwa kizuri kabisa, kimepambwa vizuri, lakini hakijaiji kanyagwa pale juu kwa ajili ya kulala, analala kwenye jeneza. Lakini wewe mambo hujui. Kwa nini usifurahie wewe unayemtumikia Mungu mwenye wazo la kuendelea kumtafuta Mungu? Mungu anasema atakupatia furaha na nini? Na amani. Furaha na amani. Yaani ni muda wote tu unafurahi tu. Kuna mtu mmoja hivi, si nani, Mungu asaidie. Nadhani Prince. Prince hata ukimkorofisha anaga hizo mambo. Yeye muda wote tu furaha. Umemchukia lakini anafurahi. Vitu vingine tusiseme mtu akifa, niseme akiwa hai ili ajijue kwamba nimemuona na moyo wa furaha any time. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ifike saa ufikie hata kalevu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba wewe ni mtu tu wa amani, wa furaha, anakufanyia mabaya wewe kuwa na amani tu. Yeye mwenyewe atajiuliza, mbona Mbona anafanya 1 2 3 afu ana amani na furaha? Haleluya. Sio kwamba hayachomi, yanachoma. Lakini unaenda unalilia pembeni, kwa yule unaonyesha furaha na mambo yanaishi. Hujanielewa. Halo? Pale unaonyesha furaha kabisa. Kwa nini? I say miluzi mingi inapoteza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Narudia, inapoteza nini? Kama ni hivi, nini cha kufanya? Huzuni yako simuonyeshe kila mtu. Furaha yako muonyeshe kila mtu. Yamekuchoma, malizana nayo huko. Biblia inasema nenda katika chumba cha siri mwambie Bwana. Yamekuumiza huko, lakini mbele ya public ya watu onyesha kicheko. Wataulizana ni nini? Mbona huyu yupo hivi? Mwingine ataanza kuambia kwa mimi naumia, nimekusema hivi, lakini wewe unalia au wewe unafurahi. Hii ni nini? Jibu analo. Sema amina na ubarikiwe. Jibu analo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Hapa pazuri. 2025 ifanyike kwetu. Sema amina na ubarikiwe. 2025, kwa sababu wazo letu ni kumjua Mungu. Nataka tutakapoingia mwaka 2025 tarehe 1 tuingie kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Tarehe moja hiyo hiyo tuongozwe katika njia ya amani katika jina la Yesu. Tarehe moja hiyo hiyo tunatangaza kilima na vilima vitoe nyimbo kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Kama kuna mabaya yakatoe nyimbo katika jina la Yesu. Kama kuna magumu na majaribu yakatoe nyimbo katika jina la Yesu. Nyimbo gani? Sio ya huzuni, nyimbo ya kumtukuza Mungu. Kwa nini Mungu anaonekana katika hayo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapo tulikuwa kwenye wazo la kumtafuta nani? Bwana wengine hamjibu, mmesinzia. Tulikuwa kwenye wazo la kumtafuta, tuko sasa kwenye wazo la kuendelea kimaisha. Mungu ana kawaida ya kumuongezea mtu kupitia nini? Wazo lake. Yaani ukikaa kiasala utakaa hivyo. Kaa vizuri hapo. Nyoka hivi. Na hicho kiti kinyoshe. Sema amina. Narudia. Ukikaa kiasala hauna wazo lolote, uwe na uhakika hauwezi kufanikiwa. Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 21 na mstari wa 5. Sura ya 21 na mstari wa 5. Biblia yangu inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mwenye pupa ni nani? Mwenye pupa ni yule asiye na mawazo. Sio niko na nani nasema naye hapa. Narudia. Anasema hivi kitabu cha Mithali, mawazo ya mwenye bidii huelekea nini? Utajiri. Alafu utajiri isiyo tu utajiri, yani simple simple. Sema utajiri tu. Maana yake yani ni utajiri, utajiri tu. Nani? Mawazo ya mwenye nini? Mwenye bidii. Lakini anasema yule ambaye bali mwenye pupa huelekea utajiri nini? Uhitaji. Na mtu anasema, hey, kumbe na mimi nilikuwa mwenye pupa, sasa nimeshakuwa tajiri. Hakuna, kaa hivyo hivyo na hali yako kama una mawazo. Kama mawazo ya mtu yanampelekea kuwa tajiri, swali langu kwako, una mawazo gani juu ya maisha yako? Kumbuka nimekuambia wazo la kwanza ni Mungu, wazo la pili ni kwa ajili ya maisha yako. Okay, una mawazo gani juu ya maisha yako? Okay, mwingine ndio amefilisika, uchumi wake umeyumba, hana kitu, lakini una wazo gani juu ya kutoka hapo? Una wazo gani? Kweli umeanguka kutoka juu mpaka chini, sasa umekaa chini, una wazo gani la hapo ulipo? Una wazo la kusimama au una wazo la kuendelea kubaki chini? Mtu mwenye pupa ni nani?
Nimekwambia asiye na wazo. Mungu anamuongeza mtu kupitia nini? Wazo lake. Sasa kitu gani kitamshawishi Mungu aje kwako eti Mama Amon? Mama Amon, nakuuliza Mama Amon. Muulize Mama Amon, kitu gani Mama Amon kitamshawishi Mungu aje kwako kama una wazo la kusababisha wewe uendelee? Kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Nazungumza na wewe kama anasema mawazo ya mwenye bidii yanampelekea kuwa tajiri. Wewe wazo lako ni lipi? Wazo lako ninaloliona kwa haraka ni hili hapa. Biblia inasema hivi, ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 ile. Anasema hivi, Petro na Yohana, si ndio sura ya 3? Petro na Yohana walikuwa wanaelekea hekaluni kusali. Baada ya hapo wakamuona kiwete. Haleluya.
Amen.
Yule kiwete akategemea kupata chochote kutoka kwa Petro na Yohana.
Yes.
Biblia inasema Petro akamtazama akamwambia, mpendwa, unachotaka chochote hapa hakipo, lakini kilichopo ni wewe kusimama na kutembea kwa miguu yako na kumsifu Mungu aliyesababisha wewe usimame.
Amen.
Nini nazungumza? Una wazo gani?
Amen.
Mawazo ya mwenye bidii yanampelekea kuwa tajiri.
Yes.
Kuna mtu hapa, sijui niseme, Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yaani yupo tu toka amekaa chini, amekaa, hana wazo la maendeleo, yupo tu. Hana wazo la kupambana, yupo tu. Hana wazo la kujishughulisha, yupo tu.
Amen.
Kati ya watu ulimwenguni ambao ni hasara, nawe ni miongoni mwa hasara.
Amen.
Hujanielewa? Mawazo ya mwenye bidii yanampelekea kuwa tajiri tupu, bali mwenye pupa huelekea uhitaji. Manake wewe usiye na wazo utakuwa ni ombaomba maisha yako yote. Wewe usiye na wazo, na ili Mungu apitie wazo lako na kuongeze, utakuwa ni ombaomba siku Utaomba nguo, utaomba mavazi, utaomba hiki, utaomba kila kitu, utaomba.
Zote.
Hujanielewa? Kasirika, lia, vimba, lakini nakwambia ukweli kwa ajili ya mwaka 2025.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
2025 tutatembea na hasara.
Yes.
Hatutaki kutembea na hasara.
Amen.
Tunataka kutembea na watu wenye wazo, ili Mungu apitie kwenye wazo waweze kufanikiwa na kuongezeka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Una wazo gani?
Yes.
Una wazo gani? Wazo la mwenye bidii pelekea nini? Tajiri. Wewe una wazo gani? Unadhani ni nani atakuamini ukae kwenye kitengo fulani kwenye kazi yake kama hauna mawazo? Niulizie kwa habari ya Yusufu, tutamtazama. Ni nani eti upate nafasi nzuri ukae na hauna mawazo? Nani? Wapendwa, wacha niseme pia na wamama. Haleluya. Unapokaa kwenye ndoa lazima uwe na mawazo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Uwe na mawazo, mwambie mume wangu hapa kuna 1 2 3, tufanye 1 2 3. Upo tu kiasala sana. Yaani wewe wekewe kodi ya meza, mume anaondoka anarudi imelambwa, hakuna hata wazo lolote ambalo umeliweka mezani kwamba tufanye 1 2 3. Wewe nawe ni hasara.
Amen.
Nikasirikie vimba, lakini nakwambia ukweli, hiyo ni hasara.
Sema baba.
Hatuwezi kuwa na watu ambao wamekombolewa ufahamu, ambao macho yao yametiwa nuru, ambao wanaona kila kitu na wanakosa kuwa na mawazo.
Amen.
Hatuwezi kuwa na watu kama hao. Hatuwezi kutembea na watu kama hao. 20, 25, speed 180.
Amen.
Hatutaki kutembea na hasara. Tunataka uwe na wazo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Uwe na nini?
Mawazo.
Mawazo ya yule mtu ambaye anajibidiisha, anaelekea utajiri tu.
Yes. Amen.
Huna kitu, huna chochote. Unaona wengine vijana kama wanasomba nini? Mchanga, unakodoa macho. Hata kwenda kujichomeka naye bana, mimi nataka ndoo mbili tu nipate 1000 ikae mfukoni. Hamuna, hasara.
Amen.
Hujanielewa. Nasema hasara. Kuna mama nimemwona anaendesha bajaji. We mama huko tu sasa nifanye kazi gani? We ni hasara. Narudia, wewe ni mwenye pupa, utaelekea uhitaji.
Yes.
Kuna wamama Nimewaona tena, hata kama sio hapa, wacha niseme nchi yetu ya jirani hapa. Nimemuona mama, sio mmoja, wengi wanabeba nzege, wanakoroga nzege, wanapanda nayo juu gorofani kupeleka kwa mwanaume anayejenga juu.
Amen.
Nzege Kenya hapo sio mbali, hata hapa wapo wanakoroga nzege. Wapo tu. Ukiamka asubuhi huna wazo lolote. Mungu atembee na hasara kama hiyo ya nini? Mungu atembee na watu hasara. Eti hizo kazi ngumu siwezi kufanya. Wewe ni nani usifanye? Utakula alichokutafutia nani? Lazima ule ambacho umepambana kwa jasho lako. Mungu asemi mtakula kwa majasho wengine, anasema mtakula kwa majasho yenu katika jina la lazima upambane.
Yes.
Wewe ujisikii shida.
Yesu Kristo. Amen.
Hivi niko na nani? Usikii shida. Ugali unafuka moshi namna hii, una mega, alafu sio jasho lako, na linatoka jasho mwilini mwako. Oh, hasara. Nasemaje? Wewe nikasirikie. Uje hapa kwenye maombi ujifanye umepagawa na pepo nitandike teke. Sasa hizi nina mpendo. Ninapoomba kuanzia leo na siku zote, kaa nyuma yangu. Hapo na ngine anajifanya kama amepagawa na pepo akuja kutandika teke. Wewe umenisema. Nikiwa hapa juu, kaa hapa. Mimi nafumbaga macho, wewe fungua macho. Nimesemaje? Mimi nafunga. Siwezi kuomba nikiwa naangalia niko hivyo, sijui kwa nini, siwezi. Sasa nikiwa hapa uwe hapa. Ninapotembea wewe fuataga tu. Yaani tengeneza connection. Nikija huku na wewe nyuma huko huku. Ndio maana tumetoa hivi viti huku. Unatembea unaangalia. Ukimwona mtu kama haeleweki eleweki. Nini nazungumza? Wazo. Una wazo gani ili Mungu akuongeze? Una wazo gani? Tunaenda 2025, tunaenda na kamtu ambako ni hasara. Kamtu ambako kila siku ile ni kushika mkia tu tete. Hatutaki te hapa. Tunataka watu wanaotembea kwa miguu yao, watu wanaokazana, watu wanaokimbia.
Amen.
Ukiwaambia kula nyama wanakula na mifupa. Hao tunawataka. Hivi kweli kila siku walokole waonekane ni masikini? Yaani wao tajiri wao ni mavazi kupendeza. Hii nini? Kimwambia hapo na shilingi ngapi? Hana kitu. Hii ni hasara. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Ninapokuwa nakwambia akili wapi? Yesu wapi? Pesa wapi? Tendea kazi. Siongei kwa ajili ya kujifurahisha, nakwambia lengo ufanye kazi. Kuna saa unakaa unaangalia unafuga watu ambao hata mbinguni hawezi kuingia. Nakwambia ukweli. Biblia haizungumzi kwa habari ya masikini wa mwili. Biblia inasema kwa habari ya masikini wa roho. Aliyepata nafasi ya kuingia mbinguni ni Lazaro peke yake masikini, kwa sababu pia alikuwa masikini kwa sababu maalum. Haleluya watu wa Mungu. Lakini masikini wa mwili asilimia kubwa hawawezi kuingia wapi? Niko na nani? Utake ukatae, huwezi kuingia mbinguni. Kwa nini? Masikini wengi wana manunguniko. Leo ndani ya kanisani nitatoa nini? Utatoa nini wiki nzima Mungu hajakupa akili na macho na miguu na afya njema? Umeshindwa kwenda kuomba watu wanapochapia chapia nyumba kumwambia nataka nikoroge udongo hapa nichapie na mimi kidogo. Huwezi, unashindwa kusogeza tofali. Haleluya. Huwezi, unashindwa kwenda studio kubeba matenga ya nyanya kupakia kwenye magari. Maana yake ni akili zimelala, hasara. Mawazo ya mtu mwenye bidii kuelekea utajiri. Nalala mpaka asubuhi saa 4 saa ngapi? Unashindwa kuamka asubuhi na mapema kwenda sokoni. Kazi sokoni kuna kazi nyingi. Jifanye tu wewe upo upo tu pale. Haleluya. Nakwambia wewe nyanyua nani yangu na 500 hapo pakie kwenye pikipiki utashindwa. Lakini upo tu. Yaani upo upo tu. Angalia macho yako na wacheka wanao tengeneza viatu yebo yebo mboga vibandio na wacheka, wewe huna kitu. Wewe huna kitu. Hatuwezi kutembea. Nasema hivi, leo tarehe ngapi? 29. Ni mwisho mimi na wewe kutembea na wewe. Usiye na wazo la kuelekea utajiri. Nasema tena, ni mwisho. Tunapoingia tarehe 1 kwenye mkesha, nataka nione una wazo la kuelekea utajiri. Saa nyingine ni mizigo mpendo, kutembea na watoto wasio jitambua, wapo wapo tu. Ndio nilikataza watu kuja kuomba masaa yote hapa baadaye kwenda kutafuta.
Kataza. Tena kijana mwenye nguvu kabisa anategemea kuja kuolewa au kuoa, au mwingine ameoa, yupo yupo tu. Haleluya. Haleluya. Niko na nani hapa? Niko na nani? Ongeza makofi kama tuko pamoja. Hivi unashindwa kutengeneza karanga ukatembeza barabarani, ukapima kwa kijiko 200, kijiko sijui 100 sijui 200, ukapima, unashindwa eh? Kama anakataza, anakataza sana kutengenezea ukilema. Na kuna wanaume wengine kweli nyinyi ni hasara, kwa sababu unapomkataza mkeo asifanye kazi, ukifa watoto wataleaje? Hamjanielewa. Nasema hivi, wanaume wengine ni nini? Wafundishe wake zenu kufanya kazi, kwa sababu itatokea utakufa pap. Haya, watoto watalelewa namna gani? Hata kama wewe una kazi, mruhusu mkeo na yeye afanye kazi. Acha kusema atakuaibisha. Atakuaibisha vipi? Kabla yako wewe alikuwa anafanya kazi, alikuwa afanye kazi. Wazazi wao mbona hakuaibisha? Ushindwe kwa jina. Ruhusu afanye kazi. Kama unaona atakuaibisha, tafuta mtaji mkubwa muweke kwenye ofisi nzuri. Kama hiyo haiwezekani, mruhusu akachape kazi, kwa sababu unamtengenezea mazingira mazuri. Wewe ukija kuondoka, hujui kama wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake. Unamtengenezea nini mkeo? Haleluya. Unamtengenezea nini mkeo? Ni hasara hiyo. Mimi nasema, na mngekuwa mnashuti narudia, wanaume wanaokataza wake zao kufanya kazi, hao ni nini? Wanawake mbona muonyeshi nguvu? Hao ni nini? Wanaume tunakufa haraka. Tunakuachaje wewe? Haya, tunakuachaje wewe sasa? Haleluya. Una watoto hapo, unaenda kuombaomba kwa ndugu, ndugu anakuambia mama hiki tumekichoka.
Sio kufa tu.
Sio kufa tu.
Mwingine anaweza akawa
Akaumwa, amelala ndani. Haya, kamama uji umeisha ndani, kanaenda kuombaomba huko. Jamani, mume wangu anaumwa, uji, uji, uji. Mume wako anaumwa. Sitaki hasara. 2025 hatutaki nini? Azimia moyoni mwako kwamba hatutaki
Disconnect are no longer temporary. They are permanent.
wazo la mwenye bidii huelekea. Kitabu cha Mithali sura 16 mstari wa 3. Kitabu cha Mithali sura ya 16 na mstari mzuri wa 3. Ndio. Mkabidhi Bwana kazi zako na nini? Na mawazo yako yatathibitika. Tulia. Mkabidhi Bwana kazi zako. Maana yake hapa naweza nikasema jambo la kwanza kwa mwanadamu kilichoanza ni wazo. Baba, nataka nifanye biashara fulani. Mungu akakuongezea ile mpango, akakupa. Unapokuwa kwenye ile biashara, hakikisha kwenye ile biashara unamkabidhi nani? Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ambaye atakayelinda hiyo kazi yako. Unamkabidhi kwa namna gani? Ametoa maelekezo, leteni zaka kamili ghalani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema hivi, mkabidhi Bwana kazi na mawazo yako yatafanyaje? Yatathibitika. Maana yake kupitia ile kazi unaweza ukawaza kingine, plani nyingine, idea nyingine, kitapata kibali mbele za nani? Za Mungu. Kwani kwa sababu kile cha mwanzo ulimkabidhi nani? Haya, niambie wenzangu na mimi wale wanaoweka nyanya barabarani Mbagala. Juzi nimekuwa Mbagala jana. Nimewaona watu jamani pale. Ah, hatari sana. Wanavunjiwa vibanda vyao. Jana asubuhi mapema nimeona mtu ameweka mboga tu mboga kwenye kindoo hivi nadhani kidogo. Nimefika pale mtambo piga tu hivi. Kile kindoo cha mboga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya, turudi hapo sasa. Wazo lile lilianza na Mungu. Je, ulimheshimisha Mungu juu ya kazi yako? Ulimkabidhi Bwana? Hiyo mboga imeshamwagika. Plani nyingine anayekupa ni nani kukuongeza hiyo? Anasema na mawazo yako mengine yatathibitika. Nani anayekuongezea? Si Mungu. Haya, huna Mungu, hujamkabidhi Umeungua. Nini kinaendelea? Unategemea ajira, umefukuzwa. Nini kinaendelea? Narudia, nini kinaendelea? Mimi bwana msomi bwana, utaniambia mpendwa, kazini huko kuna vita. Angekuwepo hapa Mkule ningesema vita mura, sema amen. Kuna vita, watu wanachongeana wao kwa wao. Kazi yako hujamkabidhi Mungu. Sasa nimeajiriwa bwana. Nimesoma, nimeajiriwa nini? Utaniambia nini? Utaniambia nini? Dakika 0 nyingi kufumba na kufumbua, unaambiwa bwana, tumekupatia likizo ya miezi 6. Haya, kazi yako kumkabidhi Bwana. Nini kinaendelea? Familia yako ipoje? Utaishi namna gani? Hakuna cha nimesoma, hakuna cha sijui na idea kitu fulani. Familia yako itaendeleaje hukumkabidhi Bwana? Ukaona ndio umefika hapo umemaliza. Top. Haya, niambie nini kinaendelea? Hukumkabidhi Bwana. Ukiambiwa mambo ya Bwana, wananicheleweshea time hawa, Na mambo yangu, mambo yako na Mungu naye ana mambo yake. Haya, Mungu akiangalia kulia, hataki kukugeukia wewe, nini kinaendelea? Kazi yako inafungwa pa. Sana sema na mambo yake na kublokiwa ta. Na kufungua mpaka uje ukumbuke lile neno ulilosema nina mambo yangu. Unamrudia Mungu, Mungu sasa mambo yangu yamenishinda, nataka nifuate mambo yako. Mungu anasema achukua kazi nyingine hiyo. Mkabidhi Bwana kazi na mawazo yako yatathibitika. Nini nazungumza? Kupitia wazo Mungu anakuongeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu kizuri cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Mimi nakimbia niende kumaliza kwa sababu ya mambo tulio nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Namba 5 nasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Anasema tukiangusha ngome. Ngome ya kwanza ni nini? Kumbe mawazo yako yanaweza kukusababishia wewe ufungiwe milango yako, na yana uwezo wa kusababishia wewe ufunguliwe milango yako kupitia nini? Mawazo. Unawaza nini? Mungu anataka kuja kwako akuongeze kile unachowaza, ili Mungu akuongeze ni nini? Ni nini? Sema Mungu anaongeza kupitia nini? Mawazo. Mawazo unawaza ni yapi? Unawaza nini mpendwa? Hususan kwa habari ya maisha yako pia unawaza nini? Ndio wale wanaoomba afu mwisho wa siku wanasema sijui Bwana amefanya, sijui amesikia, kama akifanya haya, kama asipofanya haya. Unamwendea Mungu hivyo, unamwona kama ni wa mchezo mchezo, ni wa kuchezea chezea. Yaani atajua mwenyewe tafsiri yake. Afanye asifanye, potelea mbali. Si ndio unachosema? Kama kuomba nimeomba sana bana. Kama angekuwa anataka kunipatia singenipatia. Yaani unachukulia ni kama unaongea sijui na katoto fulani ambako Mungu ni Mungu wa kuogopa, wa kuogopa, sema amen. Unapomwambia mwambie na ukiamini ya kwamba yeye amesikia na anakujibu. Lakini unaomba unasema bana potelea mbali, kama atafanya haya, sipofanya. Kuna watu wanaombaga hivyo. Yeye anakwambia unapomwendea wewe, yeye amini ya kwamba yeye yupo, tena anawapatia thawabu wale wamtafutao. Maana yake takiwa uamini. Uamini ya kwamba nimemwendea Mungu yupo. Leo umekuja kanisani, mwingine amekuja kupoteza wakati, lakini mwingine amekuja na wazo kwamba Mungu nakutafuta, nataka unifanyie jambo hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuja kwingine kupoteza tu wakati kwamba nionekane na mimi nisije nikaonekana kwamba sipo afu mwisho wa siku katokea tatizo nini nikashindwa kutengenezewa tatizo. Unakuja kwa ajili ya matatizo. Kwa jina la Yesu ushindwe. Matatizo yako kweli tunaweza tukakuacha pia. Unanielewa? Unategemea mwanadamu, amtegemea mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Mungu, amfanyaje? Haleluya, amelaaniwa. Sasa watu wenyewe hata hawaji kuniona. Nina shida moja mbili tatu hawaji kuniona. Mpendwa, ulipokuja kanisani ulikuja kwa ajili ya watu waje kuone? Ulikuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa anayekuona ni nani? Automatic. Sisi tupo tukifanya shukuru Mungu, sema amina na ubarikiwe. Lakini sio uvunjike moyo kwa sababu hawaji kuniona. Wewe ulipokuja kanisani ulikuja kwa ajili ya watu waje kuone. Ulikuja kwa ajili ya Mungu. Sasa endelea kumtafuta Mungu peke yake. Haleluya, watu wa Mungu. Itakusaidia.
Kwa sababu ukitegemea vitu vya wanadamu badala ya msaada wa Mungu, mpendwa, utaitwa wewe ni mwenye laana uliyelaaniwa. Mtegemee Mungu. Amtegemee mwanadamu moyoni mwake amemwacha Mungu, amelaaniwa. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake amelaaniwa. Na hawa ndio wamepigwa upofu fahamu zao. Yaani mtu asipoenda yani anaumwa, asipoenda kumuona ndio haji kanisani. Sasa inakuwaje? Inakuwaje? Anayekuona si Mungu, jicho lake linaangalia kila mahali. Pagumu kusema amina kwa sababu nazungumza kwa habari ya wazo, ngome. Anasema tukiangusha ngome zote. Imetokea watu wamekuja, hata mmoja mwambie Mungu asante kwa sababu huyu hajaja tu ili mradi, amekuja kwa kusudi lako Mungu. Asante. Kuna wengine wanakuja ni miba. Mwingine anakuja anachunguza maisha yako naye cheki. Yaani anakuja, imagine amevaa gauni zuri, angalia hata kochi hana. Mwingine anakuja kuchunguza. Sasa yupi bora? Aliyekuja kuchunguza na aliyekuja kwa agizo la Mungu, yupi bora? Ndio, aliyekuja kwa agizo la Mungu atakuja pale, mtaomba pamoja, utapata amani, furaha. Haji kukuchunguza, lakini amekuja kwa kutumwa na Mungu kwamba nenda kwa fulani, anapitia 1, 2, 3. Ameguswa yeye, sio lazima kikundi. Hata kama ni mtu mmoja, huyu ameguswa na ametumwa na Mungu aje kwako ili aseme na wewe, mpeane mawili matatu. Wakija kikundi, kila mmoja ana wazo lake, lakini akija mmoja pia ana wazo bora la kutoka mbinguni, ametumwa na Mungu, atakwambia mwanangu, jipe moyo, hapa utatoboa. Lakini wengine wakija wanakuvunja moyo, anasema kuna mwingine naye alipitia hivi hivi akapata ugonjwa wa moyo, anakuachia nini? Alipitia haya akapata ugonjwa wa nini? Wa moyo. Lakini akija mtu ambaye ametumwa na Mungu, atakuinua pale, atasema sikiliza ndugu yangu, haya kweli yapo, lakini muamini Mungu, utatoka katika hili, utasimama tena kama mti uliokatwa, unaweza ukachipuka, hata wewe utasimama. Penda watu wanaotumwa na Mungu, ushauri wao. Kwa ukiona mtu amekuja, shukuru Mungu. Watu hawajaja, hajaja mtu, mwambie Mungu asante, najua jicho lako liko hapa, linaniona, linaniona, linaniona. Hata katika hili nitatoka tu, kwa sababu Mungu upo unaniona. Haleluya, watu wa Mungu. Navunjika moyo. Ananijali wakiwa na hela, nikiwa na hela. Hata ungekuwa nazo ukiwa hauna, utajaliwa kama ni kusudi la Mungu. Unajua kuna wakati Mungu anawapukuta watu wasikae karibu na wewe kwa sababu anataka kufundisha. Kuna siku nilifundisha kwa habari, unapokuwa peke yako Mungu ana funzo ndani ya wewe kuwa peke yako. Yaani anafukuza wote, hakuna anayekuwazia lolote, hata huyu. Lakini ukishapita katika lile funzo, watu wanakuja hivi. Lakini kipindi cha funzo unakuwa peke yako. Muulize Yohana katika kitabu cha Ufunuo, anasema na alikuwa peke yangu katika kisiwa cha Patmo. Peke yake, hakuna mwingine. Akaanza kuona maono. Anamuona Kristo, anamuona hiki, anaona hiki, anaona. Haya, wewe unataka kuwa wengi wengi. Hello. Sinasema na moyo wako. Wazo, unawaza nini? Hawajaje kuniona kanisani basi. Mawazo yako hayo yanakupotosha. Kwambia ukweli. Tukiangusha ngome zote. Ngome ya kwanza sema tukiangusha mawazo na kila elimu inayosimama kinyume na elimu ya nani? Ya Mungu, na kila fikra tunaangusha. Manake hivyo vinatuzuia tusifanikiwe. Mawazo, unawaza nini? Au unamwazia mwenzako nini? Shalom. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mawazo. Ni kitabu gani tumesoma? Hivi hapo mwingine amekaa lakini kuna jambo anamwazia jirani yake. Si kweli? Yaani amekaa lakini kuna kitu anamwazia mwenzake na sio cha utukufu. Ni cha hovyo tu, yuko hapo. Mwingine ananyosha mkono, anasema huyu hapo, unamuona huyu? Hili neno linamhusu huyu. Hili neno linamhusu huyu, sio wewe. Wewe unaga mawazo ya ajabu ajabu. Semaga Mungu asante, ninapona. Neno limekuja kwa ajili yangu la kuvuka nalo mwaka 2020 ngapi? Haleluya watu wa Mungu. Ninaenda 2024 nikiwa na mawazo mapya kama katoto kachanga kalikozaliwa leo. Anasema ufalme wa mbinguni ni wa watu kama watoto. Asante kwa sababu kuna neno lilisema hapa.
Kwamba hawa milango yao ya mbinguni iko wazi. Anasema na mtu yoyote atakayekuwa kama hawa watoto hawa, mtoto utamfanyia kibaya, utampiga, lakini atakusamehe tu. Baadaye unacheka naye, wewe mama ushampiga mtoto alafu mtoto akakuchukia maisha yake yote. Unamchapa fimbo fimbo, lakini baadaye mama mama. Lakini wewe leo unamweka mtu moyoni, alafu kuna mtu hapa anali mtu liko moyoni na anavuka nalo mwaka. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ondoa vitu vya ajabu ajabu hivyo. Yaani umemweka mtu hapo. Sisi tunawaacha watu 2024, tunavuka 2025, wewe unaenda na mtu 2025. Achana na hizo habari, samehe, achilia. Waondoe moyoni mwako katika jina la Yesu. Ondoa. Nenda mpya, ufahamu mpya, mawazo mapya, kila kitu kipya. Unamwazia nini mwenzako mambo yake? Amenifanya nini haya? Ngoja. Tamuonyesha. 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 Unasema utamuonyesha, Mungu anasema na mimi nitakuonyesha wewe. Kumbe mwenzako alishakusamehe muda. Muda. Lakini wewe umemweka wapi? Tamuonyesha. Haya, muonyeshe. Ushindane na Mungu. Mawazo. Na wewe mwenye wazo la kuachika kwa mume wako ushindwe kwa jina la Yesu. Sinaongea kwa habari ya mawazo. Hizo ni ngome, sema amen. Hizo ni ngome, ushindwe kwa jina la Yesu. Ushindwe. Hawasemi amina, ndio shida iko hapa. Unaposema amina maana unapona. Mwenye wazo la kuachika ushindwe. Mwenye wazo la kumwacha mkeo, mbona nyundo hamna? Mwenye wazo la kuachika, mwenye wazo la kumwacha mkeo kwa jina la nani? Na ikitokea kidudu mtu yoyote popote, ndio sababu ya wewe kuachana na ubavu wako, gharama hii atailipa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye hataolewa maisha yake yote, na Mungu anaweza akamfuta katika uso wa dunia hii, kwa sababu hilo agizo ni la Mungu mwenyewe. Alichounganisha Mungu mwanadamu. Sasa ingilia hapo, kesi yawe na Mungu hiyo. Tunavuka mwaka, tusameane, sema amen. Mumeo amekuuzi msamehe, mkeo amekuuzi msamehe, sema ninavuka naye, huyu ni wa kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema nina katika jina la nani? Mawazo. Baba mchungaji, nataka nikae na wewe unishauri. Unishauri. Mwenzangu naye anaweza, mimi naona moyo wangu sasa hivi basi. Mpendwa, tayari Roho Mtakatifu ameniambia usimuache wala usiachike kwa jina la Yesu. Huyo ni wa kwako, ni mali yako. Haleluya. Sema amina na ubarikiwe sana. Ni wa kwako, ni mali yako. Au unasemaje mwana wa Mungu? Si imekaa vizuri? Si imekaa vizuri? Shusha mtu, nenda 2025 ukiwa vizuri. Shusha mtu, shusha mtu, shusha, shusha. Saa nyingine hata miguu yako inakosa nguvu. Kwa nini unatembea na mtu umemweka hapa? Miguu imekosa nguvu, yani naenda tu kanisani hivyo hivyo. Hakuna cha hivyo hivyo. Shusha, waache, waache. Maisha mengine yaendelee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiwa huko kwa mumeo, sema amen. Biblia inasema utamwacha, utaacha wazazi wako na kuambatana na nani? Na mkeo, si ndio? Tafsiri yake pia hata mwanamke ataacha wazazi wake ataambatana na nani? Maanake mawazo ya kusema tu bana niache niende kwetu. Na wewe sasa nondo inakuja kwako, ushindwe. Yaani ukiona mtu anakuambia hivi, maisha haya mimi naona ubaki peke yako. Na hapa siri kwa sababu leo hayupo, sema amen. Kipindi naanza huduma, kaangalia, wewe baki Ni siri, ole wenu mkaseme. Mimi nafanyaje? Naondoka, baki peke yako. Sema mimi moyo wangu sijui ukoje. Mimi mtu akisema naondoka, sijui nimeumbwaje, hadi wanajishangaa. Naondoka mama yaya. Safari mimi utanikuta niko hapa. Ukirudi jimbo lako bado lipo. Utanikuta. Sasa hii nimeshagundua ni upuuzi. Sema amen. Yaani ukiona mtu anaongea ongea, mimi nataka kurudi kwetu, nataka kurudi kwetu, moyoni mwako amekuacha. Hilo jambo lielewe. Yaani moyoni mwake tayari yuko kwao. Hakuna cha kusema anadanganya tu, anatania, anatisha, yuko kwao. Kama kuna maombi ya urejesho, anza kurejesha mapema. Na umuone, mwambie bwana, ukirudia tena kusema haya utakamatwa kwa maneno ya kinywa chako wewe mwenyewe. Maana wengine fashion, wanaona fashion kuwa single mother. Wanaona kama wanabanabanwa. Sema amina. Sasa ukitaka kuwa single mother, sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Lakini utawapa tabu watoto wako. Mtoto kulelewa na baba mwingine mwenye mandevu kama yangu haipendezi. Sema amen. Yule yule asiye na ndevu kaa naye. Haleluya, haleluya. Ndio wa kwako aliyokupatia Mungu. Pendwa, kwanza mahusiano mapya afu aje alee watoto, utalia vilio viwili vya kumwacha au kuachika na watoto wako. Lia. Kulea peke yako sio mchezo. Hao watoto wana mahitaji makubwa, makubwa. Wana mahitaji makubwa. Labda wewe hujazaa, lakini kama umezaa, saa hizi unaona kwa sababu katoto kapo kama wewe ni nani? Oliver, yupo kama Oliver, sema hata mimi najiweza. Bado hajakuwa hao, atakupasua kichwa. Na mtoto akishajua baba hayupo, ni mama tu, kazi unayo. Utaongea mpaka kichwa kinataka kupasuka, kinawaka moto. Lakini kila unachokiongea ndio kinakaa, hakikai kichwani, kinakaa huko. Umeongea usifanye hivi, baadaye anakuja anafanya zaidi ya kile ulichosema usifanye. Sauti ya kukoroma haipo. Twende tukamalize Mwanzo 41:29. Yaani iko hivi, mwili uko na nani? Mwili uko na nani? Nitolee mfano kwako Patrick. Mwili uko na Patrick Masabo, lakini roho yuko nyumbani. Ukitaka kuyaona haya, kuna baadhi ya mambo utaongea na akusikilize na jeuri moja. Hujanielewa? Narudia. Ukitaka kujua roho iko kwao, mwili upo kwako. Jeuri. Sio ajabu akakuzalisha hata mbele ya ndugu zako akija nyumbani kwako. Atakuongelea vibaya. Tafsiri yake ni kwamba katika muunganiko wa mume na mke unaoanzia ndani haupo. Yaani saizi ndio ile kwamba kwa zile dharau anazoonyesha ni kwa sababu tu yupo na wewe, haina jinsi. Watu wanajua, sio wanaona aibu, watu wanajua nilikuwa na huyu afu leo nikae nyumbani hivi na hivi, itakuwa sio picha nzuri. Lakini moyoni hayuko na wewe. Kwani tukienda kwenye maandiko, si neno liko wazi? Tusome maandiko mawili. Kitabu cha Mithali 6, kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Soma maandiko tu mawili, yatatupa maana kamili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiona mwanamke ameshaanza jeuri za midomo, tayari rohoni hamko pamoja. Biblia inasema mkiwa kitu kimoja, mkinia mamoja, mkiongea mamoja, maana mtafanikiwa. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 133 anasema tazama jinsi ilivyo vyema ndugu akae pamoja. Sasa hii ni pendo la mume na mke, maana yake ni zaidi ya ndugu, sababu ametoka ubavuni pa. Twende Mithali 6:1 inasemaje? Namba 2, soma mstari wa 2. Kwa maana umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ameongea hajaongea? Sasa shetani ana kawaida ya kufuatiliwa Fuatia kile kilichoongeleka ulichokisema. Kwa hiyo ukisema ujue kabisa mnaweza mkaenda hadi uzee, ikafika saa uzee ambao wewe unategemea kula raha, mwenzako ndio hayuko na wewe. Kama hujaomba rehema kwa ajili ya hiyo dhambi ya kusema mimi narudi kwetu, wazazi wetu sijaua, hapo ananifuja fuja. Niko na nani? Warumi 10:10. Twende kwa habari ya moyo. Kwa habari ya nini? Ya moyo. Twende. Kuna mambo mawili hapo, soma hapo. Kuna jambo la kinywa na jambo la moyo. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Maana yake ni kwamba kile alichokisema kimehusisha moyo, na kwa kinywa ukiri hata kupata kile alichokizungumza. Si ndio alichokizungumza? Kupata wokovu. Wokovu gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa si nimeuanisha maandiko mawili, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maana mtu kwa moyo huamini na kupata kile alicho kisema kwa kinywa chake upata wokovu. Maana ameamini kwamba mimi sasa huyu mwenzangu basi enough, nimefika mwisho. Narudi wapi? Nyumbani. Haleluya. Moyoni mwake ameamini, maana moyo wake tayari umechukuliwa huko kwao. Na ndio maana atasikiliza sana wazazi kuliko wewe mume wake. Au wewe mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utawasikiliza wazazi kuliko mke wako. Kwani kwa sababu tayari mmeshafarakana katika ulimwengu wa nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Maana yake ni nini? Kile alichoongea kama anataka kurudi nyumbani kwetu ndicho kitatokea. Kwa nini? Kwa sababu anaona hapo kuna moto. Maana yake anataka kupata wokovu wake, aokolewe kutoka kwenye moto wa mwanaume aende kwao. Hapo vipi? Imekaa vizuri. Sasa wanawake asilimia kubwa waga wanachanganyikiwa akipata tu hela. Yaani mwanamke akipata hata kamilioni yake, yaani akili inaruka, anaweuka, anaona kukaa na mwanaume kuna faida gani? Mpendwa, kuna faida zaidi unavyofikiria. Sema amina. Narudia, umekasirika, nipende ndio mchungaji wako. Mama amesema mchungaji mfupi. Amen. Ni mimi mfupi, niko hapa nasema na moyo wako. Mwanamke akipata kahela, uwe labda waliookoka peke yao, wanaojaribu wokovu wakipata hela, majibu yanaanza kwa mume wake. Utaniambia nini wewe una hata hela? Oh. Utaniambia nini? Amesahau yeye kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi ambao amepata yako kahela, umemlisha, umemnunulia nguo, kila kitu. Lakini yeye amekuja kupata umekosa mwezi huu, ana kahela milioni au 500,000 au 200,000 au 100,000 tu, hata huko mbali 10,000 tu inawachanganya wanawake. 10,000 tu. Akiona na kabiashara kakuchange change tu hela. Mwanaume ananiambia nini? Kwa sababu anakulisha mimi. Wewe umesahau kama mimi wanakulisha pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa ndani nakulisha mimi. Utaniambia nini? Saa nyingine hata wanaume ni watetea wanachoka kwa mengi. Ndio maana hapa huenda wanaume wengine wataki wanawake wafanye kazi kwa sababu unajua akipata hela heshima ya mwanaume haipo. Uongo. Hello?
Mawazo yake
Mawazo.
mwanamke akipata hela.
Nataka niwaambie hivi, wanawake wana kawaida ya kuwekeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tule tuhela mnacho tutoa toa, wana kawaida ya kuwekeza. Sasa wakiona walikowekeza kakibubu kameongezeka ongezeka, kakitita kameongezeka ongezeka, hapa ndani jeuri inaanza. Na Kiingereza kinapigwa hapo, wengine hadi Kichina. Si kweli eh? Piga makofi basi, hata mama amenisupport. Ka Kiingereza kanaanza pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna tu hela amewekeza tuko ndani. Umeona sasa? Mume wangu ana hela, wewe utaongea nini wewe? Anatembea anajigamba kwa wenzake. Mawazo, sema amen. Mawazo. Mungu ana kawaida ya kumuongeza. Sasa una wazo gani? Tulia hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie kwa habari ya mawazo, mimi niende kamalize. Time yangu imekimbia saa 7:05 hii. Haleluya. Mwanzo 41:29 38. Utaenda tena mstari ule wa chini yake 46 49.
Bwana Yesu apewe sifa sana. 41:29 hadi 38. Kumbuka nazungumza kwa habari ya mawazo, nikasema Mungu ana kawaida ya kukuwezesha au uwezesho wa Mungu ulio ndani ya nini? Ya wazo lako. Kitabu cha Mwanzo 41:29. Tazama miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuwa miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile 32, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. 35. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuja katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa nani? Pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya nani? Maana anaposema mwenye roho ya Mungu, alienda na nini? Na wazo. Ametafsiri ndoto ya Farao. Alafu alipotafsiri hajaishia tu kutafsiri tu, akamwacha, akamwambia natakiwa ujipatie mtu wa akili, ambaye mtu huyo atakuwa sababu ya kukusanya nini? Mavuno, vyakula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake ni nini? Kumbe hata wakuu wa nchi wanawataka watu wenye mawazo. Bosi wako anza kumpatia mawazo. Mwingine ana maburungutu ya hela lakini hana mawazo, afanye nini? Wewe ambaye umeokoka una ufahamu, una akili, mpatie bosi wako mawazo. Bwana, hela hizi kawekeze mahali fulani, anzisha kiwanda mahali fulani, fanya 1 2 3. Atakuamini. Hapa Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Manake ana mawazo ya kufanikiwa. Nimeota ndoto ya kwamba ng'ombe 7 wamekonda, ng'ombe wengine 7 wamenenepa, waliokonda wanakula walionenepa. Hii ndoto imenichanganya. Nani anaweza kufasiri ndoto? Anaitwa mtumishi wa Mungu. Baada hapo anafasiri ndoto, lakini anampatia mawazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu akamuongeza Yusufu kupitia wazo. Jambo la kwanza akasema, sasa wewe njoo kaa nafasi hii. Nafasi hii utakayokaa, kiti tu cha ufalme ndio hautakalia. Haleluya. Lakini mambo yote ya nchi angalia wewe. Mtu yoyote anayetaka kuja kwangu itokee kwa ruksa yako wewe. Kwa nini? Una mawazo.